Kundi ya kombe la shirikisho Afrika, na hiyo inamaanisha kwamba Tanzania klabu mbili zimefanikiwa kutinga katika makundi ya CAF msimu huu. Ni fahari, ni furaha kwa Watanzania, ni furaha kwa wananchi Young Africans ambao misimu mingi imepita kabla hawajatinga hatua ya makundi, biashara ambayo ilikuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu, wamefanikiwa kuiweza leo hii katika ardhi ya ugenini, katika uwanja mgumu wa Rades, katika uwanja ambao wamekutana na miamba ya soka ya Tunisia ugenini. Wachache sana ambao walikuwa na matumaini kwa wananchi, lakini wananchi wameonyesha nguvu yao na kuhakikisha wanakwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uwanja umeanza kuwa mweupe, mashabiki wengi wameondoka katika uwanja huu wakienda nje baada ya kukata tamaa na kile ambacho wananchi Young Africans wamekionyesha. Hakika ulikuwa ni mchezo muhimu, mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini ni wananchi mwisho siku ndio waliofanikiwa kwenda hatua ya makundi mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika. Club Africain 0, Young Africans 1, na rasmi Yanga wanakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Muda wote ulikuwa nami Kilwa Finest Gharibu Mzinga kutoka Rades. Wakati mwingine.